Tuko kwenye Dadas na hii ni sehemu ya Mtukati. Kabla sijakwambia tuko na nani kwenye Mtukati, naomba nikukumbushe tena na tena kuhusiana na Soft Plus, na nilikwambia kwamba unaweza ukaipata Soft Plus sehemu yoyote hapa Tanzania. Hiyo haitoshi, kama usipoipata Soft Plus, hii ni pedi ya Soft Plus, kama usipoipata piga simu namba 0625 500 700 au 0743200500. Hao ni wadhamini wakubwa kabisa wa Dadas na wanakuambia Soft Plus ni rafiki yako wa kweli. Ukiwa kwenye hedhi hakutupi, hakuachi, atakuwa na wewe mpaka pale utakapomaliza. So make sure unatumia Soft Plus kila ukiwa kwenye hedhi. Lakini pia tuko na Maznat. Sawa?
Kama kawaida. Unaona tulivyowaka leo.
Nakuona ulivyobanwa hapo leo.
Leo nimebanwa vizuri, Felista huyo kazi yake. Lakini Mazna ndo anapatikana Mikocheni bwana. Kwa hiyo sio kaanza kuuliza mbona anataja majina. Hawa warembo wote wanaotupendezesha sisi wanapatikana Mikocheni pale Mazna Bridal wanapatikana pale, wanafanya makeup, pedicure, manicure, wanabana nywele kama hivi. Yaani hatari wewe tunaenda na nywele zako kutoka wapi sijui huko, unashangaa zimenyooshwa hivi. Pale pale pembeni kuna Mazna Tailoring. Nini kingine unataka? Unatengenezewa nguo yako safi kabisa kwa ajili ya sherehe yako. Mapema tu uweke booking. Nakutajia namba za simu, lakini kabla sijazitaja pia nataka nikwambie nenda kasome kuhusiana na makeup. Wanapatikana Mwenge mpakani, Maznat College, chuo cha ujasiriamali, mafunzo ya keki, mafunzo ya makeup, mafunzo mbalimbali kuhusiana na urembo wako. Namba ni 0712 000 666 au 0752 4444 70.
Yes, nilikuwa nimewatajia topic ambayo tulikuwa tunataka kuongelea kwenye Mtukati. Tunaongea very crucial, unajua jinsi ya kukabiliana na chunusi na madoa sugu, yani ngozi yako ya usoni. Lakini sasa tuko na Dr. Elizabeth Sisa, yeye anatoka Grace Products. Huyu kila siku mnamuonaga EastAfricaTV. Sio kila siku, lakini ana kipindi East Africa TV.
Sio kila siku lakini wanamuonaga. Na this is the second time amekuja kwenye Dadas.
Yes. Kwa hiyo ni sura ambayo very familiar, anajulikana sana tu kwa sababu ya Grace Products na anaziongelea.
Very familiar.
Lakini pia tuko na Dr. Rogers Mizambwa.
Yes.
Yes.
Yeah.
Dr. Rogers naye sura yake sio ngeni kabisa.
Kidogo kama
Mimi inakuja nakataa.
Yeah.
inakataa hivi.
Inakuja nakataa.
Inakataa hivi.
Of course, kwenye media mara nyingi huwa najitahidi kushiriki mijadala ya kiafya kwenye kuhakikisha nampa Mtanzania wa kawaida kabisa elimu ambayo pengine huenda ikawa namsaidia kwenye lifestyle.
Aha.
Okay.
Yeah.
Asante sana. Sasa mimi nataka niongee na Dr. Elizabeth hapa. Mimi hiki nataka kufahamu kwa muda mrefu sana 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 sana. Wakati unaanzisha Grace Products, nini kilikusukuma?
Unajua
Ukitoa biashara, ukitoa kwamba hii biashara nataka kufanya biashara, nini kingine kilikusukuma?
akilinisukuma baada ya kupata changamoto ya kutumia vipodozi vya ambato sumu, ndiyo ilinipa fursa ya kuweza kutengeneza hivi vipodozi vya asili. Yeah.
Kwa hiyo uliona kwamba imefika muda tuache kutumia mavipodozi yenye kemikali kubwa sana.
Yenye yes.
Yes, tutumie vipodozi. Mamangu anapenda sana mafuta ya zoazoa yale.
Nini?
Yani ni hatari.
Wow.
Naomba nikwambie anafunga safari mpaka pale Mwenge anakuja kuchukua mwenyewe.
Ah, nimefurahi kusikia hilo.
Anapenda sana. So muda wote ananiambia, akiniona labda nimetoka pia ananiambia wewe tumia mafuta ya zoazoa, tumia mafuta ya zoazoa. Sasa naomba nimtupie kwanza dokta.
Yeah.
Tunaongelea kuhusiana na afya ya usoni.
So, ngozi.
Kwamba yani chunusi, madoa.
Mimi sipendi chunusi jamani.
Kuna mtu anapenda chunusi na madoa Najma?
Ne?
Hamna mtu ambaye anapenda chunusi.
Yaani sidhani kama kuna mtu anapenda chunusi. Yaani ngozi yako tu iwe na harara, yaani unaona nitahangaika mpaka basi.
Vitu gani vinapelekea ukitoa hilo wanatuambia sijui kibalehe zinaweza kutoka, lakini vitu gani vinapelekea upate chunusi na madoa usoni?
Sawa. Chunusi ina mambo mengi ndani yake, na mara nyingi sana kwa utaalamu tunapoizungumzia chunusi, basi huenda huwa tunazungumzia ngozi kwanza. Kiujumla ngozi ya mtu ndio inayoweza kuamua vitu fulani fulani vinaweza kumpelekea akapata chunusi ama la. Kwa hiyo na tunapoizungumzia ngozi kwa mfano, wewe umesema hupendi chunusi, na definitely wapo watu ambao chunusi haiwasumbui.
Sipendi dokta.
Kama mimi sio mhanga wa chunusi kabisa. Whether nimepass kwenye stress,
Unaonekana uso wako.
Da.
labda nimekula vyakula vya mafuta, no, Huwa sipati hiyo incidence ni kwa sababu pia ngozi yangu ni ile ngozi ya kawaida kabisa. Tunapotambua aina za ngozi, tuna aina nne kuu. Tuna ngozi ya kawaida, tuna ngozi mchanganyiko, tuna ngozi ya mafuta, tuna ngozi kavu.
Mi mafuta.
Kwa hiyo umenotice vipi kama una ngozi ya mafuta?
Yaani umuulize sinajifutaga mimi hapa yani yanakuja yanakataa.
Ni mafuta yanakuwaga na mafuta sana. Yani yanang'aa hata hajapaka mafuta.
Anakuwa na mafuta sana.
Nang'ana sijapaka mafuta.
Definitely hiyo ni dalili mojawapo ya kujua ngozi yenye mafuta. Kwa hiyo unapojua aina ya ngozi, pengine inaweza kukusaidia sana kupunguza exposure ambazo zinaweza kupelekea wewe kupata chunusi, including lifestyles, labda vyakula vyenye mafuta sana, sabuni unazotumia kuogea, vipodozi unavyotumia kupaka. Unajua mwingine ni kwa sababu haujajua ngozi yako ni kavu, ndio maana hautumii vipodozi vinavyosupport ngozi kavu. Kwa hiyo naamini tunapoizungumzia chunusi, kama utakuwa fitted, utapata ile elimu ya kujua ngozi yako kwanza, sawa? Chunusi ni jambo ambalo linaweza likamkuta mtu mwingine wa aina yoyote, including ukiwa na stress, lifestyle mbaya, either kuna tension ambayo inatengenezwa kwenye engo fulani fulani ya kikemikali tunapozungumzia hormone kwa mwanamke. Kama ameshawahi kusikia menstruation, pia wengine huenda kawa nasababishia.
Yes, sure.
Yes, yes.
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 Kwa hiyo ina vitu vingi ndani yake, isipokuwa msingi ni aina gani ya ngozi ili uweze kuepuka chunusi. Yeah.
Sasa mimi nitarudi kwa Dr. Elizabeth hapa. Nataka baadaye ukija uniambie kuhusiana na hizi kwa upesi upesi aina za ngozi na nini ufanye ili usipate chunusi.
Yeah, sure.
Nikipata chunusi, mimi nasumbuliwa sana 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 na madoa meusi. Hapa huwezi kuyaona kwa sababu nina makeup. Nikitoa hapa hatari. Sawa, mimi ninasumbuliwa sana na madoa meusi. Sasa pale Grace Products nitumie product ipi ili niweze kutoa haya madoa meusi?
Bado pia unaweza pia ukatumia bidhaa ya Grace, lakini bado chunusi zikaendelea kuwepo. Kutokana na alipozungumza hapo awali dokta, inategemea ngozi yako ni aina gani na kwa nini chunusi zinakuja. Inawezekana kutokana na vyakula unavyotumia, hata maji ya chumvi dokta sio mazuri kwa ngozi, nilichogundua hicho. Kwa hiyo unaweza kujikuta unajaribu kupaka vipodozi vya Grace, lakini bado kuna vitu fulani bado unavitumia. Aidha pia unakuwa na stress nyingi, wakati mwingine unajua reception haitakiwi kushikwa. Umetoka kwenye madaladala, umetoka kushikana mikono na watu, sawa, lakini bado ile mikono umeanza kushikashika uso wako. Yaani zipo namna nyingi ambazo za kuzuia pia hata hayo madoa yasiwepo.
Mchafu.
Tunaweza pia bado tukaendelea kuyatibu hayo madoa, lakini wewe bado unaendelea kuleta. Kwa mfano mimi binafsi, alafu nitakuja kwenye swali lako. Mimi binafsi, hata mimi uso wangu ni uso wenye mafuta. Kwa hiyo toka nilivyoanza kuepuka vyakula fulani fulani kupitia dokta huyu, mimi huwezi kunikuta natumia vyakula vyangu vyenye mafuta, natumia nazi. Kwa hiyo ile yes, chochote nitakachokula ni nazi.
Oho.
Kwa hiyo mavyakula ajabu ajabu, machips chips, yani nilikuwa nakula ovyo sana zamani. Kwa hiyo toka nimeacha hivyo hata chunusi zimeondoka.
Okay.
Madoa yote usoni kwangu hamna. Lakini wakati huo nilikuwa natumia nguvu nyingi kupambana, lakini bado nazileta chunusi, naziondoa, nazileta, naziondoa, nazileta, nabaki madoa. Na yale madoa najua yanakuja kwa sababu gani pia. Chunusi unapokuwa nayo, kwa sababu hilo doa lililotokana kwenye ngozi yako halikuja doa kama doa, kulikuwa na kisababisho ambacho kilileta paka likabaki doa. Ni kwamba chunusi pia huwa zikamuliwi. Labda nikuulize, wewe unakamua?
Okay, hapo hapo kuna hapo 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 hapo.
Oh, hapo hapo.
Mimi nilikuwa na swali. Sasa swali nilikuwa nalo leo la kukamua. Unakuta chunusi imeiva.
Inakuita yani.
Inavuta hivi, yani imeiva mpaka unakiona kile kiini, unakiona imebadilika hadi rangi. Imeiva tayari. Hiyo haitakiwi kutumbuliwa hiyo.
Na uzuri ndio maana tuko na dokta hapa.
Na kuna chunusi addict.
Maana unajua nikiongea sana mimi watu wanavutia biashara yake. Sasa yupo dokta hapa.
Yeah.
Dokta, chunusi
Mimi nadhani kwenye
Chunusi maana kuna dokta, kuna wale ambao rafiki zako ukikaa utasikia aka lazima
imeiva. Hadi ukiwa na mtu
Anakuja.
katumbuliwe aka, yani aka katumbu.
anawashwa.
mimi nadhani
Anakwambia mwenyewe anakwambia kabisa kama vile ni ana uwezo, ni kwamba ukitumbua na ile damu itoke basi imemaliza.
Kiini kikitoka pale.
Kiini kile.
no, mimi nadhani picha nyie mnapenda urembo, na kama mnapenda urembo, ngozi yako ni sehemu ambayo ukiacha urembo, tunapozungumzia skincare tunazungumzia aspect ya magonjwa pia, kwa maana ngozi ni sehemu ambayo inatunza na kuzuia magonjwa kwenda ndani ya mwili. Kwa hiyo unapoipinch ama kuiumiza kwa njia yoyote ile, ina maana umeweka open way ya whether ni bacteria, whether ni virus, whether ni aina yoyote ile ya ugonjwa kwenda kwenye nini? Kwenda kwenye mwili wako. Kwa hiyo kupinch aina yoyote ya kipele si sahihi. Si sahihi whether ni chunusi, whether ni nini. Isipokuwa nadhani unahitaji kujua kama chunusi kwa nini iko hapo.
Umeipata kutokana na aspect gani? Zipo njia ambazo kwa njia moja ama nyingine ukizitumia naturally tu pengine huenda zikapunguza chunusi kukurudia mara kwa mara. Kwa hiyo nadhani kupinchi sio tiba ya chunusi. Na kupinchi
Dokta, hapo hizo njia. Malizia afu tuende hizo njia.
na kupinchi kwa maana ya kukamua ni vyanzo vya makovu ya muda mrefu, kwa sababu unapokamua kwanza unaumiza kutokana na kucha, lakini pili unaweza ukaacha mashambulizi ya bakteria walioko kwenye mikono yako.
Da!
Alafu na hii ni ngozi ni laini, unachoma choma.
Kwa hiyo nadhani kwenye kuiona chunusi ni sehemu ambayo pengine labda ndio chanzo cha black spots, japo zipo sababu nyingine mtu anaweza akapata black spot bila hata chunusi kutangulia.
Hatari sana.
Kwa hiyo tunapozungumzia makovu, vipele na magonjwa yote ya ngozi ni lazima tutambue yanalala upande gani, upande wa cosmetics ama upande wa treatment line.
Okay.
Treatment line kwa maana yapo magonjwa yanahitaji mifumo ya kimatibabu, sio cosmetics. Mifumo ya kimatibabu kwa maana ya kwamba tunazungumzia sabuni specific kwa ajili ya kutibu ugonjwa fulani. Unajua tuna nadharia ya wote tunaogea medicated soap, even if hauna sababu ya kuogea medicated soap, kitu ambacho naamini ni moja kati ya exposure ya magonjwa mengi sana ya ngozi, hususan kwa watoto walio chini ya miaka 10, kwa sababu tafiti zinaonyesha wazi exposure ya medicated soap kwa watoto ambao hawahitaji aina hiyo ya exposure ni risk ya magonjwa fulani fulani ya ngozi.
Medicated soap.
Kwa hiyo inawezekana matokeo ya sasa ya ngozi ni malezi mabaya ya mtoto akiwa chini.
Si wanasema kwamba inabidi ujikinge ndo tutumie hizo medicated soap, ndo maana tunatumia.
Kinga una kinga kwenye engo gani? Kwa mfano, mtoto ambaye anatoka asubuhi kwenda shule, anarudi ndani, amefanya homework, amelala, medicated soap inafanya kazi gani sehemu hiyo?
Okay.
Sawa, and yet is si lazima medicated, kwa sababu soap, jinsi zilivyotengenezwa sabuni zipo kwa ajili ya kuogea kawaida, zipo kwa ajili ya kuogea kwenye magonjwa. Kwa hiyo mimi nadhani ni ile elimu ya kawaida kabisa ambayo naamini tukiamua kuibeba na kuiishi, kila Mtanzania wa kawaida anaweza kumaintain vitu vidogo vidogo kama chunusi ambazo zinakuja kutokana na stress. Ina maana we have to get rid of stress. Lazima tukubali kupunguza stress, ni lazima tuelewe hicho kitu, kwa maana ya kwamba tafuta source ya kitu unachokiona kwenye ngozi, dalili ulionayo as in for now, whether ni chunusi, whether ni mwasho, whether ni nini, go behind that, rudi nyuma ya hiyo dalili ulionayo, kitu gani kinakuexpose. Tukishaweza kukipata kitu kinachokuexpose, kutibu chunusi ni either kwa njia za kinyumbani ama kwa njia za kidaktari zaidi.
Sasa hapo stress hivi inafanyaje mpaka inakimbilia kwenye sumu?
Stress ni sehemu yake tu. Stress
No, I know, but unajua watu wengi mfano akikuona hivi umeanza kutoka vichunusi, kama sio anasema period unakaribia, au anasema utakuwa na stress wewe.
yeah, okay. Kwa mfano,
Au kuna ile nyingine, kuna watu hiyo nyingine yani wanasema kwamba wewe itakuwa muda mrefu sana wewe.
yeah, kwa mfano unajua kwa nini watu wanasema period?
Unajua eh? Umeelewa eh? So
Kwa nini watu wanasema itakuwa ni muda mrefu? Kwa sababu kwenye mwili wa binadamu kuna vichocheo, hormones. Na believe me, unapokuwa kwenye stress, mifumo ya homoni inakanganyika kwa 80% ya ufanyaji kazi wake. Kwa hiyo ukiacha chunusi, yapo madhara mengi sana yanayotokana na depression kwa njia ya kawaida, lugha ya kawaida, which is I believe pengine ndio vitu ambavyo wanawake wengi sana wakutana navyo kwenye changamoto za urembo. Sawa, kama wangeweza kumanage aspect fulani fulani za ile hali ya kuamua. Unajua stress, it doesn't have someone to stress you, labda mtu amekunyima nini. No, stress ni ile hali ya even if kuto kujikubali wewe mwenyewe. That's a stressful reaction. Believe me, kama unashindwa kukubali kwamba deep down inside you kuna kitu ambacho perhaps, sawa, ndio hicho kinafanya wewe uwe hivyo. Ile hali ya kukubali itakutengenezea aspect kubwa mbili. Cha kwanza, kwenye saikolojia kidogo, unaweza kuishi kwa kadri ya ulivyo, so umeshakubali. Lakini pili, unaweza kutafuta chanzo cha kutatua tatizo. Kwa hiyo tunapozungumzia stress kwenye chunusi, tunazungumzia hiyo point. Kwenye biologically ni kwamba inaweza kutrigger kemikali muhimu sana zinazoweza kufanya ngozi ya mwanamke kuwa nawili, kukaa kwenye ile position ya kawaida kabisa, which is I believe stress zikiwa managed kwenye angle fulani fulani, definitely levels za hormones zinaweza kusaidia chunusi kuto kumsumbua mwanamke.
Yes.
Na wakati mwingine hapo hapo unakuta mtu yuko vizuri tu, alikuwa anatumia tu labda mafuta yake ya kawaida tu, eh?
Sasa
Alafu baadaye akaingia sasa kwenye vikali, alafu unamshangaa sio mtu anapendeza mwanzo, alafu baadaye sasa Anakuwa kituko.
Yeah.
Kwa maana moja ama nyingine, wakati mwingine sisi wenyewe tunajisababishia kuleta kupatwa na chunusi.
Tunasababishia
Yes.
Yeah.
matatizo.
Tukirudi nitakuja kuongea kuhusiana na jinsi sasa umeshapatwa na tatizo,
Yeah, sure.
Jinsi gani ya kukabiliana
unakabiliana nalo vipi?
Yeah, sure.
na ama
Tuko kwenye Mtukati. Kabla hatujaendelea na topic yetu ya leo ambayo tunaongelea jinsi ya kukabiliana na chunusi pamoja na madoa sugu, nataka nikwambie kuhusiana na ofa hii kubwa sana ya viwanja. Unajua mwaka mpya ndio umeanza, sawa? Sasa kuna mchongo mmoja umekaa vizuri sana kwa wewe ambaye unataka kumiliki viwanja sehemu mbalimbali. Unaona hawa wanaitwa Suyutwi Link Tanzania. Wanakuletea ofa ya viwanja kwa bei nafuu zinazoendana na hali ya Mtanzania mwenye kipato cha kawaida kabisa. Sasa viwanja vinapatikana eneo la Kisemvule ya Vikindu, wilaya ya Mkuranga, kutoka barabara kuu ya Kilwa, vikiwa na umbali wa kilomita 1 kufika barabarani. Yaani karibu sana kutoka hapo mpaka barabarani. Vipo eneo la tambarare lisilo na mabonde, huku kukiwa na huduma zote za kijamii kama vile maji pamoja na umeme. Usafiri wa gari upo gari moja tu mpaka mjini. Na unaweza ukafika Kariakoo, unaweza ukafika Kivukoni, unaweza ukafika Tandika, gari moja tu. Na jambo zuri ni kwamba maeneo yote yamepimwa na kila kiwanja kina maji, ambapo utajenga na maji ya bure mpaka nyumba yako itakapoisha. Una haja ya kwenda kununua maji sehemu nyingine, maji yapo pale pale. Unaweza kulipia kwa awamu mbili. Kiwanja cha kuanzia 1,300,000 tu chenye ukubwa wa futi 50 kwa 40. Umeona 1,300,000. Au pia unaweza ukalipia kiwanja hiko ambacho cha 1,300,000 kwa awamu mbili. Yaani unaweza ukalipa nusu au unaweza ukalipa nusu tena nyingine. Kama una hela zote unaweza ukalipa tu zote wewe tu. Sasa hii ofa ambayo iko sasa ina punguzo maalum kwa anayechukua zaidi ya kiwanja kimoja. Kwa hiyo unaweza ukachukua zaidi ya kiwanja kimoja. Inategemea na wewe una bajeti kiasi gani. Karibu tukuzungushe na usafiri wetu sisi wenyewe, kwani hatuna dalali wala mtukati. Sasa cha zaidi ni kupiga simu namba 0693784910. Narudia 0693784910. Instagram ni Suyuti Abu Hassan au Facebook ni Suyuti Abu Hassan. Dokta pamoja na mama wote ni madokta.
Doctor.
madokta.
Dokta. Tuko na Dr. Elizabeth, lakini tuko pia na Dr. Rogers.
Yes.
Tukajua ule utatuzi sasa ule.
Mwenzangu, tuongee kuhusiana na jinsi gani una chunusi na madoa, unakabiliana nayo vipi sasa?
Kwenye chunusi na madoa kama nilivyokwisha kusema awali, kama tumekwisha kutambua kutumbua chunusi ni chanzo cha madoa, kuacha ni moja ya sababu ya kuzuia madoa. Lakini pili, nadhani tunapaswa kuamua kwenye aina fulani fulani ya matumizi ya vipodozi. Mfano, sleeping with the makeup is not advised. Kulala na makeup haishauriwi kitaalam kabisa.
Mbona Dr. Grace ananiangalia mimi hata sina rangi na makeup jamani.
Mimi mara moja moja.
Na ni kitu ambacho nadhani wadada wengi sana wa sasa wanasahau hicho kitu. Lakini ukijaribu kufuatilia tafiti zinaonyesha moja kati ya exposure ya chunusi za mara kwa mara ni watu wanaolala na makeup, kwa sababu ngozi inapata muda mchache sana wa ku open zile pores.
Na wanazeeka haraka.
Yani jinsi ngozi ilivyo ina vishimo fulani vidogo vidogo ambavyo hutumia pia kuregulate, kujisafisha, kupunguza taka, kuingiza hewa na kadhalika.
Yeah.
Kitu ambacho sleeping with the makeup is not advised. Kulala na makeup si sawa kabisa.
Yes.
Kwa hiyo kama unafanya hivyo, acha ili uweze kupunguza madhara yanayotokana na nini na chunusi.
Acha.
Lakini jambo jingine kwenye vipodozi ni aina gani ya vipodozi unatumia kwa kadri ya ngozi yako ilivyo. Kwa hiyo tusiogope kutafuta elimu ya aina zetu za ngozi ili kusudi tuweze kufanya uchaguzi sahihi wa aina fulani fulani za vipodozi. Na mimi nadhani njia sahihi sana inaaminika, vipodozi vyenye viambata asilia vina aina ya mfumo ambao ni benefit kwa watu wote most of the time.
Okay.
Sawa, mtu ambaye ngozi yake ina mafuta, mtu ambaye ngozi yake haina mafuta, mtu ambaye ngozi yake ni ya kawaida, mtu ambaye ngozi yake imechanganyika. Aina hii ya watu vipodozi vyenye viambata asilia it seem to be doing fine kwenye aina yote ya aina hizi za makundi, which is mimi nadhani ni option bora sana kwa mtu anayetazama option mbadala baada ya kusumbuka muda mrefu sana kwenye vipodozi ambavyo kwa njia moja ama nyingine vilikuwa vikimletea dalili fulani fulani ambazo kwenye mwili wake si sahihi. Lakini jambo jingine la msingi, mara nyingi sana huwa tunashauri Kinachokuletea ugonjwa ndiyo chanzo cha ugonjwa, na tunapohitaji matibabu, mbali na kutoa dawa kutibu ugonjwa, chanzo ni lazima tuachane nacho. So rai yangu kwa Mtanzania wa kawaida kabisa ambaye ananiangalia ni kwamba matumizi sahihi ya vipodozi kwa kadri ya ngozi yako jinsi ilivyo ndio jambo la msingi sana kuamua.
Mimi niwashukuru sana, lakini nataka mrudi tena siku
Okay.
Yeah.
nyingine tuongelee aina ya ngozi, sawa, na jinsi gani unaweza ukatekea ngozi yako ili isipatwe na so
Sure.
Kutokana na aina yako.
aina moja baada ya nyingine.
Yeah.
Hiyo ni topic nyingine, naomba mrudi tena.
Definitely. Yeah, okay, inawezekana.
Niwashukuru sana. Tulikuwa na Dr. Elizabeth Sisa kutoka Grace Product, lakini tulikuwa na Dr. Rogers Mizambo pia. Tulikuwa tunaongelea afya ya ngozi yako ya usoni, jinsi ya kukabiliana na chunusi pamoja na madoa sugu. Nashukuru wote ambao mmetuangalia. Mimi naitwa Boke, nilikuwa na Najma pamoja na Mae. Tukutane kesho. Bye bye.